Hatimaye heka heka zimeanza na imani kabisa kwamba Shakib atajutia kwa nini anatamani kuachana na Zari, au sasa hivi kwa nini Shakib ameachwa na Zari. Kuna situation ilitokea jana, Zari ametuelezea vizuri kabisa kwamba kitu ambacho yeye hapendi katika maisha yake ni kuwa na mwanaume ambaye anamfuatilia sana na anakuwa insecure katika mahusiano yao. Unajua Shakib alimpa sheria mbalimbali Zari kwamba usifanye hivi, usifanye vile, na Zari alimtii na vitu kama hivyo, lakini kwa kitendo cha Shakib kuchukia Diamond Platnumz kuingia mle ndani kwa Zari the Boss Lady, hapo Zari kidogo amechukia na amesema kwamba hapa ni bora niweze kuwa single. Sasa leo hii kuna video na picha mbalimbali ambazo Zari ameweza kuziposti, na namna ambavyo anaposti Zari ni kama hajutii kabisa kumpoteza Shakib na ni kama amefurahia sana uhuru ule wa kuwa single na kuachana na Shakib. Najua pengine kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Shakib alikuwa ni kama mzigo kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu kuna muda Zari akienda nje ya nchi lazima aweze kumchukua Shakib aweze kwenda peke yake, hivyo anakuwa kama mzigo vile. Sasa hivi Zari ni kama ametua ule mzigo, na kuna video mbalimbali, of course kuna video mbalimbali na picha mbalimbali ambazo Zari ameposti siku ya leo, namna ambavyo alivyopendeza na namna ambavyo ana furaha. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba hana majuto ya kuachana yeye pamoja na Shakib. Hili jambo limekaaje? Na watu wengi wanasema unajua, kwa hali ya Shakib ya sasa hivi jinsi ilivyo, itakuwa ni ngumu sana kumpata mwanamke kama Zari, namna ambavyo alikuwa anampenda, namna ambavyo alikuwa anamjali, alikuwa anampatia zawadi za hapa na pale, wamesafiri sana, na hata kuna duka moja ambalo Shakib anauza sasa hivi, inasemekana kwamba lile duka limetokana kwa pesa za Zari the Boss Lady. Sasa leo hii Shakib ameachana na Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema hapa itamuia ngumu sana, lakini pia itachukua muda sana kwa Shakib kupata mwanamke ambaye anaendana na Zari the Boss Lady. Hapa watu wengi wanasema kwamba Shakib amechezea dodo mchangani, ni bora akae chini na aweze kuomba msamaha kwa Zari the Boss Lady, licha ya maneno makali kabisa ambayo Zari jana alimwambia Shakib kwamba kuna muda yani Shakib hana msaada wowote kwenye maisha ya Zari, hata chakula tu anawekewa mezani na Zari the Boss Lady, kwamba yeye yupo responsible kwa lolote kwenye maisha ya Zari the Boss Lady, kwenye swala zima la pesa na nini, Shakib hapo hayupo kabisa. Sasa watu wengi wanasema hapa Shakib hata kuomba msamaha itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwanza kabisa ameisha dharauliwa na Zari the Boss Lady. Sasa hizi picha mpya kabisa ambazo ametupostia leo Zari ni kama anatupa message kwamba yeye yupo ngangali kabisa na hababaishwi na kuachika au kuachana na Shakib. Hilo ni jambo ambalo Zari hababaishwi nalo kabisa, na atazidi kuposti na atazidi kuenjoy maisha kama kawaida. Unajua hii si mara ya kwanza ya Zari kuachana na mwanaume. Zari ameachana tayari na Ivan the Don kipindi kile kabla hajafariki, lakini pia Zari ameshaachana na Diamond Platnumz, sisi ambaye zamani tulihisi labda pengine Zari pamoja na Diamond Platnumz watafika mbali, watafunga ndoa na vitu kama hivyo, lakini licha ya ile historia kubwa ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zari walikuwa nayo, Zari akambwaga Diamond Platnumz. Hivyo Shakib hata hajazaa naye bado, hajazaa na Zari na hana historia ya kutisha na Zari. Hilo itakuwa ni jambo la kawaida sana la Zari kumove on na kuachana kabisa na Shakib. Lakini kuna comments mbalimbali ambazo nimeziona leo, ni kama kuna baadhi ya watu hawajapendezwa na Shakib kuachwa na Zari, na wanasema kwamba Shakib alikuwa na haki zote kumlinda Zari the Boss Lady asionane na Diamond Platnumz. Bana, jambo hili limekaje kwako? Utaandika komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kuminya la makengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.